Bana, mtoka nguvu hapa Matty Hamisi, na leo tuko kwenye kipindi chako cha Matty na Wasanii. Kwa nini leo tuko hapa? Ni kwa sababu bana, kuna ngoma ambayo imeleta ukakasi kidogo kwenye mtaa, na ni ngoma ya Ashenda Sugar Boy ambayo ni Formule, na pia ngoma ya Mrgave ambayo ni Money. Ukiangalia ngoma hizi mbili zinaongelea topic moja ambayo ni pesa, upatikanaji na utafutaji. Sema tofauti ni kwamba huyu mmoja anaimbia kwa sababu ya mwanamke, huyu mwingine anaimbia kwa sababu ya kutafuta na kuzipata. Nikasema sio kesi, ngoja tuangalie maoni ya watu, hizi ngoma wamezichukuliaje, hizi ngoma wamezipokeaje, watu wataongea kitu gani kutokana na ngoma hizi hapa. Nikasema inabidi tuchukue watu ambao sio mashabiki sana wa mtu, lakini ni mashabiki wa muziki mzuri na ni watu ambao wana majina yao kwenye industry ya muziki wa Kivu, na nikaamua kuchukua Michel Kayembe ambaye ni mdau wa muziki na founder wa Hope Music, na pia alikuwa ni director wa Help Talent ambayo ilikuwa inahusika kuchukua vipaji kutoa sehemu fulani kufikisha sehemu nyingine. Na pia upande wa Goma tukamchukua Diamant Noir Designer. Nadhani walio wengi wanamfahamu kwa sababu ni mtu maarufu kwenye sekta ya burudani, sanaa, na pia ni mmoja wa watu ambao wako karibu sana, wako close sana na Innoss'B. Nadhani mtakuwa mnamjua hata kuangalia kwenye ngoma ya Innoss'B ya Salam Alaikum. Kwa mwisho pale kabisa yeye ndio alienda kubandika zile cover pale za Mundarab pamoja na ile ya JB Mpiana. Bana, siwe kesi, tusichukue muda mrefu. Tunahitaji kujua hii ngoma ilizipokelewaje. Tunahitaji kujua maoni yao ni yapi kutokana na hizi ngoma mbili ambazo zimetoka. Sasa basi, naomba kwa yote atakayesikiliza kitu hichi hapa, usichukue hii kitu ambacho atakachokisema kwamba huyu ni shabiki wa mtu fulani. Hapana, wanasema kutokana na kile ambacho wamekisikia, kile ambacho wamekiona kwenye ngoma hizi. Na hapa tutaanza kumsikiliza Michel Kayembe anaongea nini kutokana na ngoma hizi mbili, mtazamo wake ni upi, ngoma ipi ni kali kwa upande wake. Sasa moja kwa moja ngoja tumsikilize Michel Kayembe anasemaje. Ametuma maoni yake hapa sasa hivi. Kabla mimi sijasikiliza peke yangu, niweke live moja kwa moja na nyie msikilize anasemaje, alafu tuende na kwa Diamant Noir. Uzuri ni kwamba wote tayari wameshatuma. Hebu sikiliza hizi ngoma hizi mbili, angalia video afu turudi.
Abo.
I you kill me, c'est drama pas.
Sina gari na nyumba mwenyewe unajua oh. Mziki ndo kazi haijatupa mshahara oh. Mshahara, mshahara. Usione picha nyingi kwa mitandao, hizo ni brandi siwezi kudanganya oh. Chukua yangu kiloko hiyo ah. Japo ndogozi nyingi riziki na choma baby, baby. Ani acha kasiriko, usinifananishe na pete je Bonfils kateko. Money oh, money oh, shina makota money, bado nina imani nitapata money. Money oh, money oh, shina makota money, bado nina imani nitapata money. Baby oh, baby oh, baby oh, baby oh.
Sugar boy, yeah. Sage Records. Sage Music. Valeur yako ina dépendre na bio na panaka. Kama panake, ashikwe shim yake. Honneur yako ina dépendre na bio nafanyaka. Kama fanyake, ashikwe shim yake. Mwana mobali alelaka tetika complexe mosala kakakate. Tunatafuta pesa, ndo maana hatuogopi kutesa. Mwana mobali alelaka tetika complexe mosala kakakate. Tunatafuta pesa, ndo maana hatuogopi kutesa. Ni makuta, makuta, makuta. Haijalishi njia gani, hakikisha unazipata.
Nadhani ushaangalia ngoma, sasa ni muda ambao unatakiwa usikilize maoni ya hawa wadau walisema nini kutokana na ngoma hizi hapa. Alafu na wewe utatuambia kwa comment wewe mtazamo wako ni upi. Tunaanza na Michel Kayembe.
Mati Hamisi, mi niko sawa, namshukuru Mungu, natumaini na uko poa. Labda acha nichukue na hii fasi nikwambie tu nimepata wakati ya kusikiliza hizi nyimbo mbili ya ACHILLIAN na Gave. Nyimbo ya ACHILLIAN ambayo ni Formule na nyimbo ya Gave ambayo ni Mane. Kwanza acha nitoe shukrani na hongera sana kwa wasanii wetu, malgre situation ya nchi, malgre crise, malgre vingine vyote, lakini wanaendelea vraiment kujitolea kupata nafasi ya kufikiri, kuandika, kutumia pesa ajili ya kusukuma sanaa ya nyumbani. Hongera sana na natoa shukrani kwa wasanii wote wawili hapa, wameandika vizuri. Wameandika, ukifata ni kama wanaongelea kitu kimoja, lakini kunjia mbili tofauti. Mmoja ameongelea kimaisha, mwingine ameongelea kimapenzi, lakini kimapenzi ni maisha ya nyimbo ziko nzuri, wamejitahidi na asante sana. Lakini sema unajua mimi ni shabiki wa muziki mzuri, na mie ninakuwaka na kitu natafutaka kwa muziki, tafutaka mwandiko, nyimbo inaenda na logique, imeanzaje, imeishaje. Ya kutokana na hizi nyimbo mbili, mimi nimependa sana nyimbo ya Mr. Gave, kuna logic, imeenda na logic moja, inaenda naongelea maisha ya kimapenzi, sijui nini. Vile vile na nyimbo ya ACHILLIAN unaongelea kimaisha, lakini mimi ni shabiki wa muziki mzuri, nakuwa nashabikia muziki. Ukifanya nyimbo mzuri napenda, wengi wanajua vile. Yani naweza nikaongelea kwa hizi nyimbo mbili, upande wangu mimi Gave amefanya kazi mzuri sana. Ukisikia hata quality, ukisikia hata logic ya maneno, ukisimeanza mtu ameandika, unahadisia story. Ndio nilianza sema nyimbo zote ziko nzuri kweli, lakini kila mtu unaweza ukakuwa na suruali mbili, lakini kuna wakati zote ni za noir, lakini kuna wakati eneo unapenda utakuta tu hii inaneneaka vizuri, wala hii huku ni ndefu, hii ingine ni fupi, hii ni hivi. Ya upande wangu Gave nyimbo ya Gave nimeipenda sana kabisa, nimependa logic ambayo ameandika mo nyimbo. Nimependa ukisikia hata kufa unasikia nyimbo inatulia, ina makelele nyingi, message inapita.
Oya, huu hapa kwa ujumbe wa Michel Kayembe. Sasa twende moja kwa moja msikilize Diamant Noir Design anasemaje kutokana na kazi hii hapa na yeye. Msikilize.
Oui, maoni yangu juu ya hizi nyimbo mbili, nyimbo ya Mr. Gave jinayo Money na nyimbo ya ACHILLIAN jinayo Formule. Ni nyimbo za zenye mimi naona tuka ziko bien, ni ba artiste mimi naona kabisa banajikaza, banajidemene, banafanya kazi ya mzuri. Tukianzia ku ya Mr. Gave ya Money, beat iko mzuri, beat iko mzuri sana na anaimba bien, donc anapose bien ku beat, haina shida ya mingi sana. Mimi nawaza kukote ya beat, nyimbo ya Mr. Gave iko na avance par rapport na ya ACHILLIAN, lakini kukote ya sauti ACHILLIAN iko na avance par rapport ya Mr. Gave. Juu sauti ya nani ya ACHILLIAN inanyoroka kidogo kwa inanyoroka kidogo, anafanana ni artist mwenye anaweza fanya genre zote za muziki. Anaweza fanya rumba, anaweza fanya mapiano, anaweza fanya afrobeat na ma style zengine, en tout cas selon mie, selon gisi nimesikia. Lakini Mr. Gave mimi nawaza kuko manani ma style zimoya zenye sauti yake haiwezi endana nazo. Yeye iko trop calé mu afrobeat, Na mu amapiano nawaza na mu R&B kidogo anaweza sauti yake inaweza kamata, lakini Achillian mnaona sauti yake inaweza fanya mastili zote za muziki. Par rapport na clip pale huko shida kidogo, juu mimi naona clip ya Mr Gave iko en tout cas en avance par rapport na ya Achillian, iko en avance parce que iko clean na haina ndani ma effets spéciaux za mingi mingi, donc baliweza tumika bien, baliweza tumika bien. Nawaza clip, côté clip Mr Gave iko na avance kidogo par rapport ya Achillian. Sasa tukiingia ku lyrics vinawaza kabisa Achillian iko en avance, iko en avance parce que na ukifata bien nyimbo mbili zinakuwa sababu zinataka ongelea sujet moya. Nani formule naongelea kazi nini, naomba kupambana maisha ina formule tu tu, na nyimbo ya Mr Gave nayo inaongelea makuta, na juu nawaza mtu akuwe na makuta ni kazi tu, naona en tout cas ni match ya mzuri sana entre ba artiste aba ba artiste bawili, na mina ba féliciter sana, mina ba encourager kwa kazi yenye biko wanafanya hapa avec abo muziki ya Est ya Congo iko inaenda kabisa mzuri bila problème. Nawaza kesho kesho yake bakifanya, bakiongeza tena bidii, bakiongeza juhudi kuhizi zenye baishafanya, tutakuwa tuko tunagombanisha sana Est na Ouest ya Congo, tutakuwa tuko tunatafuta kabisa équilibre. Asante.
Bwana, waambie msiba una gharama, marehemu kafia nyumbani. Nadhani maoni yote umeyasikiliza kutoka kwa upande mmoja wa Mr. Gav, kutoka kwa upande mwingine kwa Achillian Sugar Boy, huku Diamant Noir, huku Michel Kayembe. Umeweza kupata madini ya kutosha kutokana na uchambuzi wao waliofanya hapa. Wewe kama shabiki wa muziki mzuri, una nini cha kuongea? Hebu andika kwenye comment tujue unasema nini kutokana na hili hapa. Kutoka nguvu ni Matty Hamis na hii hapa ni Sege Media. Ciao.